Makani, yeye ni kutoka shirika la Umoja wa Kimataifa la Idadi ya Watu na Maendeleo, UNFPA. Halikadhalika nitakuwa naye kijana huyu, yeye anaitwa Stewart George, yeye ni kijana wa Kitanzania ambaye yupo basi chini ya miaka hiyo 35, kama tunavyoambiwa kwamba kijana kwa sera za Kitanzania ni yule anatoka miaka 18 mpaka 35. Yeye yuko katika eneo hili na tumemuita basi na yeye pia tuje tuzungumze naye, awakilishe vijana wenzake hapa Tanzania, tuone ni changamoto gani zinawakabili. Ninakukaribisha sana mpenzi mtazamaji, tuwe mwanzo wote hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia nawakaribisha wageni wangu. Karibuni sana, karibuni sana na mjisikie mpo nyumbani, hasa kama mmetoka nyumbani vizuri, basi ule uzuri pia mjisikie mko nao hapa.
Asante.
Tuanze moja kwa moja. Bwana Richard, wewe unatoka kwenye shirika la kimataifa linalohudumia idadi ya watu. Nataka nifahamu leo ikiwa ni maadhimisho haya ya vijana ambayo yanaadhimishwa duniani kote ikiwemo Tanzania, huyo kijana anaangaliwaje katika ngazi ya kimataifa, pia tukija kuwa katika ngazi ya kitaifa?
Asante Josephine. Vijana kama ulivyosema, ulivyotangulia kusema hapo mwanzo, ni kwamba vijana ndio kundi kubwa kuna kundi kubwa la vijana sasa hivi dunia nzima na hasa katika hizi nchi zinazoendelea, na kwa sababu hiyo dunia nzima sasa inatoa kipaumbele kikubwa zaidi kwa vijana, hasa katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanalindwa, wanawezeshwa kielimu, wanakingwa na hatari mbalimbali kama magonjwa, mimba zisizotarajiwa, ili kusudi waweze kuwa raia ambao wataweza kuchangia katika uchumi, katika kuchangia katika maendeleo ya nchi zao. Vile vile hapa Tanzania serikali tayari inawatazama vijana kwa jicho la makini sana, na ndio maana hivi karibuni tu ilipitishwa bungeni walipitisha kuanzisha Baraza la Vijana la Taifa. Hizi ni jitihada za kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kushiriki katika kufanya maamuzi mbalimbali juu ya maendeleo yao, lakini pia kushiriki katika kuleta maendeleo ya nchi yao, ya maendeleo yao ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii na maendeleo katika nyanja zingine mbalimbali. Ndio.
Shukrani sana. Lakini tukianzia katika swala hilo hilo la kwamba serikali sasa hivi ya Tanzania katika kuweka umuhimu wa vijana hawa imeamua kuanzisha baraza. Baraza hili sijaanza kulisikia leo, ni la muda mrefu, ingine miaka 10, 15 lilikuwa linasikika kwa namna hii. Nadhani kuanzisha kwa chombo hiki kutasaidia kwa namna gani kuondoa changamoto ambazo zinawakabili wa vijana wa Kitanzania tukizungumzia?
Kuanzishwa kwa Baraza la Vijana kutatoa fursa ya vijana kushiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Mara baraza litakapoanza kufanya kazi, kutakuwa na mabaraza katika ngazi ya kata, kutakuwa na mabaraza ngazi ya wilaya, kitaifa, na hawa vijana katika ngazi hizo mbalimbali watakuwa ni sehemu ya vikao vya maamuzi mbalimbali yanayofanyika katika maeneo yao. Kwa hii baraza linatoa fursa ambayo haikuwepo hapo nyuma ya vijana kuwakilishwa katika ngazi zote. Kwa tunaamini kwamba kuwepo kwa baraza la vijana kutawafanya vijana wawe katika nafasi ya kufanya maamuzi, lakini pia waweze kupeleka mawazo yao juu ya mambo ambayo yanawahusu wenyewe. Kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania, vijana wenye miaka 18 ama chini ya hapo ni nusu ya Watanzania wote. Sasa kama hawashiriki ipasavyo katika kufanya maamuzi, ni kwamba maamuzi mengi juu yao yanafanywa na watu wengine.
Na watu wengine.
Ndio.
Tuje kwako kijana. Wewe ni kijana na kama tulivyozungumza pa mwanzo ni nguvu kazi kubwa, kwamba kwa sababu idadi nusu karibu ya Watanzania ni vijana, na ndio falsafa inayosema kwamba ni ndio nguvu kazi ya taifa. Wewe unauzungumziaje au unauzungumzia ukijana wa Kitanzania ukilinganisha na ukijana wengine au vijana wengine wa mataifa mengine ambao wameendelea? Mko katika hali gani nyinyi vijana ambao tunawazungumzia hapa wa miaka 18 hadi miaka 35?
Sawa, naweza nikasema kwamba ukiangalia kwa Tanzania na nchi za daraja la kwanza endelea kuna utofauti mkubwa, kwa sababu nchi za daraja la kwanza endelea vijana wanapewa kipaumbele, nafasi kubwa, wanaaminiwa na kusikilizwa. Kwa hiyo hata shughuli za maamuzi ya kiserikali wao wanahusika moja kwa moja. Lakini ukija kwa nchi zetu za daraja la tatu zinazoendelea sasa hivi, kwamba kijana si sehemu kubwa katika maamuzi, na ukiangalia katika nafasi nyingi Wanakuwa wao wakiwa ni kama ni chaguo la mwisho baada ya kupitia watu wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ni taswira mbaya kwa vijana, kwa sisi, kwa sababu tunaonekana kama si sehemu ya maamuzi na hatuaminiki.
Mm.
Kwa hiyo serikali inabidi hapa itie juhudi nyingi sana katika kubadilisha hii hali halisi, kama alivyosema mtaalamu kwamba limeanzishwa baraza, lakini naweza kusema baraza limekuwa ni kama baraza hewa, limekuwa likiongelewa likiongelewa, lakini hakuna implementation.
Mm. Mhm. Muda mrefu.
Hatuoni kwamba vijana sasa wanafaidika vipi.
Mm. Mm.
Na tukisema tu current hapo kunaisha uchaguzi, utaona jinsi ushirikisho wa vijana umekuwa ni mdogo kukompea na ushiriki wa watu wengine, na hata vyama vyenyewe pia vimekuwa mara nyingi sana vikuavoid kuweka vijana.
Mm. Kwa vijana. Mm. Kuwaweka vijana.
Kwa hiyo hii nadhani ni changamoto kubwa sana kwa hizi nchi za daraja la tatu.
Unadhani kwa nini vinatia hofu kuwaweka nyinyi katika hizo duru za kisiasa, hasa katika kushika nyadhifa mbalimbali?
Na kwa nchi zetu hizi naweza kusema kwamba bado elimu iko chini sana, na pia vijana wenyewe sisi bado hatujui kabisa majukumu yetu, sababu tunasema tuna haki na wajibu, lakini sisi tunapenda sana haki, ule wajibu wetu sisi hatujui, hatupendi tu wenyewe kushiriki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia sio kwamba tupende kushiriki, ila elimu ambayo inatolewa inatufanya sisi tujibane huko, tuogope kushiriki na kuhisi hizi nafasi ni kwa ajili ya wazee, hizi nafasi kwa ajili ya watu wa rika fulani.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kikubwa ni elimu na hii mazingira yenyewe sasa yametufanya sisi tuwe katika hali kama hii.
Mm. Okay. Bwana Richard, nataka nirejee kwako. Bado nitashikana na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mnasaidia, mnaziwezesha utekelezaji wa sera zetu, kwa sababu nyinyi ndio mataifa, ndo kwa namna moja ama nyingine mnatuwezesha, mnawezesha serikali kufanikiwa au kufanikisha yale malengo, ikiwemo sera mbalimbali ambazo zinaandaliwa. Tumeona kama kijana hapa ambapo amezungumza kwamba bado nafasi yao ni finyu katika kushirikishwa katika mambo mbalimbali, hata ikiweze. Amezungumza pia au ametoa malalamiko yake kwamba hata katika nyadhifa mbalimbali wamekuwa washirikishwa, kwamba hofu imekuwa kubwa kwao. Sasa ninyi mkiwa kama ndio wasaidiaji ama wafanikishaji wa sera hizi, mnatoa msukumo gani kwa zile serikali ambazo mnazisaidia katika nchi husika ambazo mpo nyinyi, ili kuangalia kwamba vijana au kilio cha vijana kinakwisha na wao wanakuwa na nafasi yao kama vijana, na pengine kuondokana ule mfumo kwamba kijana ni taifa la kesho?
Asante. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba idadi ya vijana inafahamika, kila mtu anafahamu sasa kwamba vijana ndio idadi kubwa ya Tanzania, lakini pia tunafahamu kwamba ili kusudi tuweze kufaidika na hili kundi kubwa la vijana lililopo, ni lazima tuwekeze kwa hawa vijana.
Mm. Mm. Mm.
Tuwekeze katika maeneo kama matatu hivi nitasema. Tuwekeze kwanza katika elimu. Vijana hawa lazima wapate elimu ambayo ni bora ili kusudi waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Lakini pia lazima tuhakikishe kwamba hawa vijana tunawakinga na mambo ambayo yatawazuia kufikia ndoto zao.
Mm.
Tuwakinge kwa mfano na ugonjwa wa ukimwi, VVU na ukimwi.
Mm. Mm.
Tuwakinge kupata mimba katika umri mdogo ambao zitatibua ndoto zao. Lakini tuwakinge pia na baadhi ya mambo ambayo yatawakwamisha, kwa mfano ndoa za utotoni.
Utotoni. Mm.
Na kingine pia lazima serikali iwe na mikakati ambayo itawawezesha vijana hawa sasa, tumewaelimisha, tumewakinga na maradhi na nini. Baada ya kuwa sasa wameelimika na wako tayari kuingia kwenye kuchangia kwenye shughuli za kiuchumi, sasa lazima kuwe na sera ambazo zitawawezesha hawa vijana kushiriki kwenye uchumi, kushiriki kama waajiriwa, kushiriki kama waliojiajiri.
Mm. Mm. Mm.
Na hili haya ndio maeneo ambayo lazima serikali iwekeze ili kusudi kundi hili kubwa la vijana lije kugeuka kuwa neema hapo baadaye, kwa maana kwamba tutakuwa baadaye na kundi kubwa.
Neema baadaye.